Hehe. We, yani unajua mimi nimeshangaa KDF, yani sijui niseme hii ni prank, ni prank yenye iko so serious, ni prank ambayo imefanya mtu anaweza akawa chizi, ni prank ambayo imefanya mtu hey. Sasa niambieni kwanza, huyu mwanamke huyu bibi ya KDF vile alikuwa na mdomo mkubwa hivi, vile alikuwa anamuabuse KDF, kisha na maana anaona yeye yuko sawa, miguu inakanyaga, anaona yeye yuko sawa, kichwa chake kiko sawa, mpaka anaambia KDF, wewe kama kuna mahali ya akili, kama kuna hospitali inaongezeanga watu akili, enda uongezewe wewe. Yaani siku imagine itafika wakati awe amenyenyekea hivi. Sasa ametulia, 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 kiherehere kimeisha, mdomo umekatwa kweli. Ukiona yule mtu mwenye anafanya drama nyingi, mwenye anajifanya yeye ndiye kichwachi, yeye yuko mbioni, anakimbia kimbia, yeye yani hataki kukupa hata nafasi ya kuongea, huyo mtu ndiye amekosea kiukweli. Huyo mtu atakuwa ako na tatizo tena kubwa. Kabla sijaendelea, wewe uko hapo unaangalia, huja subscribe, naomba ufanye hivyo tafadhali. Bonyeza hiyo chini subscribe, ufinye hiyo kengele, ukifungue, tusonge mbele pamoja. Hii ni Amanya Media na mimi ni Akwila Mayenga, na Amanya Media ni team Senior Dave. Aya, sasa kiherehere kimeisha. Kiherehere hicho chako kiherehere kimeisha, kiherehere hicho chako kiherehere kimeisha, kiherehere kimeisha. Sasa ndiye anaanza kuangalia, anaona he, kumbe bwanangu hakuwa disabled, kumbe bwanangu kichwa haikuwa imeumia, kumbe miguu yake ilikuwa ni sawa. Yaani hiki kimwanamke kilidhani kimepata, kumbe kimepatikana. Alidhani amekutwa, amekuta yeye, kumbe amekutwa. Maana aliangalia akapiga hesabu. Nataka utembee na mimi polepole uweze kuelewa vizuri. Akapiga hesabu alipoona bwanake kichwa kimefunikwa na kinakaa kama kuna damu damu. Akapiga hesabu akaona kuna venye kuna bullet ilipita kwa kichwa. Akaona mguu umekatwa, bwanake anachechemea, anarukaruka na fimbo. Akaona hapa, manake tunajua KDF hata ukienda uumie kazini ukatwe mguu, kazi itakuwa imefika mwisho. Kiukweli ni ile tu pension yako unaweza ukalipwa, ulipwe pesa yako hapo kidogo na mambo hiyo imeisha. Imeisha. Manake KDF huwezi uende ukafanya kazi huko ukiwa na uwere wako. Hata kama ni kazini umeumia, kiukweli tumeona wengi ambao wameumia kazini, kazi itakuwa imeisha. Huo ndio ukweli. Sasa huyu mwanamke aliangalia akapiga hesabu, kama huyu bwana ako hivi, ina maana kazi yake itakuwa imeisha. Akaona ile mifereji alikuwa anapata ya pesa sikifuro already imefungwa, hawezi pata tena pesa kutoka huko. Sasa akaona kile kitu chenye anafanya ni kumwabuse na kumtukana na kumfukuza ili aweze kuachana na yeye aendelee na huyo bwanake alikuwa amemficha, ambaye miguu iko sawa na kichwa kiko sawa. Kulingana na ule mtazamo wake alikuwa anatazama. Pasipo kujua alikuwa anadanganywa.
Bwanake alikuwa anampenda na akaona kwa sababu ninampenda bibi yangu nitampepea zawadi gani? Akapepa zawadi safi, akapepa na maua pia, ili akuje amwambie ameumia kichwa, mguu umekatwa. Bwanake, bibi yake akimkubali, amkaribishe nyumbani, amuonyeshe upendo ili aweze kumkabidhi ile zawadi. Lakini kinyume cha hayo ni matusi, kupiwa na biro, kuangushwa chini, hata kama hajajua miguu iko sawa. Sasa imagine ujinga wa huyu mwanamke umemgharimu. Kitu ya kwanza, umemgharimu bwanake, maana sidhani huyu bwana wataendelea kukaa na yeye, hata kama itakuwa ni nini. Huyu bwana hawezi kubali kukaa na bibi wa namna hii, liwe litakalokuwa. So amepoteza bwana. Tena si bwana hivyo hivyo, bwana mzuri, bwana mwenye mapenzi, bwana mwenye kuprovide, bwana mwenye kazi ya KDF, bwana mwenye vitendo. Maana akisema ni zawadi ameleta na ni zawadi kweli, amepoteza. Kitu ya pili, amepoteza gari. Amepoteza gari. Kitu ya tatu, amepoteza mifereji. Wacha niite mifereji, maana alikuwa ameizoea ni mifereji ya pesa. Yaani amepoteza ATM. Alikuwa akivinya tu ta. Hello, unataka nini? Ninataka kuna mamangu hawasikii vizuri nyumbani. Sasa nilikuwa naomba kama nitapata 100,000 niwasaidie. Haya, mfereji unafunguka, wuu, 100,000 na furaha. Anakuwa na raha. Amefungiwa. Sasa hawezi pata. That is why ninakuambia huyu mwanamke tunampatia wiki kama siku kama tatu ama wiki. Atakuwa amekuja hapa akiwa ameparara, hana mbele wala nyuma, ni kama nyuma amekatwa. Hata akivalia nguo akitembea kwenda mbele hujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. Kutakuwa kumeisha, mifereji imeisha, maisha yatamtandika na ataanza kuregret. Kumbe hata Waswahili hawakukosea waliposema majuto ni mjukuu na ucha kinyume. Itakuwa imemkujia kinyume kweli, itakuwa imemkujia kinyume kweli, maana that is the time atakuwa ana regret, na ameonyesha sign ya kuregret saa hii na mapema ata regret, maana yeye na hicho kimwanaume hawatakaa wala hawataishi wala hawatashikana. Huyo mwanaume mwenyewe hampendi, huyo mwanaume mwenyewe hampendi. Alikuwa amekuja kwake akajipanza kwake tu kama kunguni yenye inakaa tu kwako kwa sababu inaona damu. Hivyo ndivyo alijiweka kwake kwa sababu anaona kuna pesa. Akitaka yeye mwenyewe, akitaka chochote anapewa, na hiyo pesa ilikuwa inatoka kwa KDF. Sasa basi mifereji imeisha, huyu mwanamke atakuwa hana pesa tena. Yule bwana hawezi akasimama, hawezi akasimama. Hata yeye atakuwa kagurundicha, ni mbio, atamwacha. Itabaki sasa huyu mwanamke amebaki peke yake ku experience the reality of a life school. Manake kuna shule mingi na kuna pia hii shule yenye inaitwa the life school. Itakuwa imemfundisha aweze kuelewa ni nini anafaa kukifanya katika maisha. Ataelewa, ataelewa, mimi nakuambia ataelewa. So we mwanamke, wewe mwanamke, usapoteza, usapoteza hore wako, imeisha, imeisha.
Chako kimeisha. Bwana anayekuwa na mapenzi amekuacha. Bwana mwenye akupendi na yeye pia atakuacha. Utabaki kwa barabara ukiangaika, huna pa kwenda, huna pa kudowea. Nani atakuwa mgeni wako? Utakuwa mgeni wa nani wewe? Utakuwa mgeni wa nani? Hakuna. Nyumbani wasasema wewe ni mtu mbaya, ushajulikana. Majirani ushawatusi, ushawafukuza, ushafanya hivi. Wewe kwisha, wewe kwisha. Mwanamke kiherehere, kwisha. Yes, nisikilize nikimalizia. Senior Dave, asante, asante kwa kazi nzuri sana. Na pia kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kuenda kupresent zawadi ya Valentine's kwenda kwa mpendo wake, tafadhali ita Senior Dave aweze kukuchukua huko, msanitize huyo mtu, mumpe zawadi, na akiwa clean kweli apewe zawadi, tukiona na tutafurahia. Hey, manake najua ni mwezi wa mapenzi, ni hivi kesho, kesho kutwa watu wanaenda kutoana out, watu wanaenda kufurahia. Lakini basi angalia usicho ukaenda kufurahia eti uko kwa mwezi wa mapenzi, uko kwa siku ya mapenzi, unasherehekea Valentine's na mwenye unakaa pamoja na yeye kumbe ni mtu mwenye anataka kukuangamiza, kama vile tumeona kutoka hapa kwingine. Let's try to be good people. Nawapenda sana, asante kwa kunifuatilia. Na hivyo nakuomba usiponyoke, usiende mbali, subscribe na uwe pamoja na hii timu kubwa ya Amanya Media. Amanya Media, sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave. Muwe na wakati mwema, nawapenda. Love you so so much.